Bima Pub, urahisi wa maisha.
Oktoba 12 kutoka hapa katika mahakama ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Leo hii imeendelea kusikilizwa kesi namba 59 jinai 2023 ambayo inamkabili askari wa kituo cha polisi Bariadi mkoani Simiyu anayedaiwa kumpiga mtoto wake na kumsababishia majeraha. Ikumbukwe kuwa askari huyo kwa mara ya kwanza Februari 17, 2023 alifikishwa katika mahakama hiyo kujibu tuhuma zinazomkabili, ambapo kesi hiyo iliendeshwa kwa siku kadhaa na baadaye ilifutwa Mei 22, 2023 kwa madai kuwa mashahidi upande wa jamhuri kushindwa kufika mahakamani mara tatu mfululizo kutoa ushahidi. Septemba 22, 2023 kesi hiyo ilirejeshwa tena katika mahakama hiyo na kufunguliwa upya kama kesi mpya na kuanza kusikilizwa mashahidi ambao awali ilidaiwa kuwa hawajulikani walipo, ndio maana hawakufika mahakamani. Katika kesi hii ambayo inaendeshwa na hakimu mfawidhi wa mahakama hii Caroline Kiliwa, upande wa mashtaka ulikuwa unawasilisha shahidi wake watatu ambaye ni daktari kutoka katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi aliyehusika katika matibabu ya mtoto huyo. Chini ya mwendesha mashtaka wa serikali Rehema Sakafu, askari huyo anadaiwa kumchapa mtoto wake kwa fimbo na kumjeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wake kinyume na kifungu cha 169 A kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Mara baada ya kusikiliza kwa shahidi huyo, hakimu ameahirisha kesi hii hadi Novemba 2 ambapo italetwa tena kwa ajili ya kusikilizwa. Kutoka hapa katika mahakama ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, naitwa Derrick Milton wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.